Sasa hawana uhakika na kesho yao, hawana uhakika na afya zao, hawana uhakika na familia zao, ajira zao, hawana uhakika wengine hata na mlo unaofuata. Baada ya kula chakula cha asubuhi, hajui chakula cha baadaye kitakuwa ni nini. Katika ulimwengu huu ambao wakazi wake hawana hata uhakika kwamba hivi hata akifa ataenda wapi, dunia hii ikiisha nini kinakuja. Mada hii inahitajika sana na wakuu wa nchi, wafalme, viongozi, majemadari, wanajeshi, vita kila mahali, hatujui nini kitatokea kesho kule Gaza, nini kitatokea kesho kwenye mapambano yanayoendelea Iran na Marekani na maeneo mengine. Ujumbe unaotolewa katika mikutano hii ni ujumbe makini unaohitajika sana, tumaini lenye baraka kwa ulimwengu uliopoteza tumaini.
Kwa nini mikutano ya satellite? Mikutano ya satellite ni mikutano ambayo inatumia mifumo hii inayotumia vifaa hivi ambavyo vinazunguka juu angani kuhakikisha kwamba mawimbi yanayotoka eneo fulani, kwa mfano hapa Njombe, yanakufikia wewe ulioko hapo nyumbani. Hii ni sehemu tu ya vifaa hivi ambavyo vinakufikishia wewe matangazo hapo nyumbani ulipo. Kutokea hapa inapeleka kituo kikuu ambacho kiko Dar es Salaam, na Dar es Salaam ambayo imeunganishwa na mfumo ambao unakufikia wewe nyumbani kwa wepesi zaidi na kufanya mahubiri haya yakufikie kwa ubora ambao unatakiwa.
Na hii leo hapa pamoja nami uko katika chumba cha kuongozea, kwa lugha ya kigeni wanaita control room. Kama unavyoona, kazi zinaendelea hapa. Ndio mahali ambapo kila kitu kinachotoka stejini au ndani ya kanisa kinapita hapa, ndipo kinakufikia wewe nyumbani.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, Bubujiko ya Mafanikio inatufikisha nyanda za juu milimani. Na utulivu wetu unakuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema, "Wewe mleta wapi? Mnafanya nini hapa? Yaani nyinyi ni sawa tu na sisi, twendeni tukanywe pombe." Yaani siasa ni za kila aina tu.
Usitazame unapiga picha watu wanaangamia.
Mwonekano wa furaha kwa sauti zake shujaa ndizo zilizobeba sifa ya kupaza sauti kitaifa na kimataifa kuwajulisha habari njema za kanisa langu.
Wenye pesa jengeni ufalme wa Mungu.
Na hii ni makala ya Nyayo za Mpekuzi.
Ni wasaa mzuri, wasaa wa kukutana na Bwana. Akili na mioyo yetu ikae kwa ajili ya kukutana na Bwana katika vituo na katika kituo hiki mahali hapa. Tafadhali hakikisha unakutana na Bwana.